Usiseme tumekuingilia, lakini maandiko yanasema yenyewe. Yeremia 10 mstari wa 31.
Yeremia 10 na
Hey. Yeremia 10:31 mwalimu.
Mstari wa 31 inasema hivi.
Hey.
Inasema
Naiseme. Yeremia 10:31. Samahani. Nzuri hiyo. Kwa hivyo watu wa Mungu popote mlipo, tunaendelea kuwaita kwa sababu tunaingia kitu ambayo inaitwa Bible prophecy, unabii wa Biblia. Unabii wa Biblia. Lakini kabla tujaingia hapo, kuna mambo ambayo tungependa tuweke sawa na ili ya kwamba tuweze kuendelea. Mwalimu, Nehemia 10:31.
Kidogo mwalimu.
Hey, fika.
10
Tunakungoja. Inasemaje? Wa siku ya leo soma.
Inasema
Hey,
kidogo mwalimu. Inasema tena watu wa nchi wakitembeza biashara.
naisome. Sasa maandiko matakatifu yanasema tena watu wa nchi Sabato wameambiwa wafanye nini? Yeremia nipe mbio. Lakini leo nataka tuwaibie siri Kristo na kuwaingiza Roma. Yaani tunaambiwa kwamba ni kusanyiko takatifu kwa majili ya makao yenu yote. Kwani tunakusanyika ama waliokusanyika ndani ya Sabato ndani ya Biblia ili mtu wa Mungu awe kamili tukamaliza sita ya siku.
Mbili amekamilishwa apate
Kwa hiyo tunaomba ya kwamba mtulie mahali hapa, mtaelewa. Je, kwa nini watu wanaanza siku saa 6 ya usiku na wanamaliza siku ya siku saa 6 usiku, lakini kwa Mungu inaanza jioni inaisha jioni? Kwa nini mwaka uko na siku 365 na kuota? Hiyo kuota ilitoka wapi? Hakuna siku ambayo Mungu aliumba ikawa kuota. Siku ya Mungu ya asubuhi inasimamia masaa 12.
1:5 Mwanzo inasema Mungu akaita nuru mchana,
Soma. Mungu akaita nuru mchana, jioni, asubuhi.
siku moja, jioni
Kwa hivyo siku ya Mungu ilianza na asubuhi tena jioni ikakamilika Kwa hivyo hiyo ndio fundisho ama hiyo ndio masaa ya Mungu, kwa sababu shetani anajua, shetani alikuwa anajua akili zako ndio atasafisha.
kabisa.
Kwa hivyo akaamua kubadilisha, akaleta kilicho kia kweli cha Mungu akikabadilisha kikakuwa cha uongo. Sasa na hata Waislamu siku ya leo wajaambiwa wafanye ibada yao siku ya Friday, hapana. Lakini waliambiwa siku ya Sabato kwao itakuwa lini? 116 124 kitabu cha Korani
Korani tafsiri ya Barawani inasema hivi 16:124, hakika siku ya Sabato Jumamosi, hakika siku ya Sabato Jumamosi, hakika siku ya Sabato Jumamosi,
nasemaje? Ndio. Ati Korani inasemaje? Kumbe Korani inasema siku ya Jumamosi ndiyo Sasa hiyo Sabato waliambiwa wafanye nini?
Sabato.
Siku ya Jumamosi waliambiwa wafanye nini? Nipe tafsiri ya Farsi 763. Farsi 763. Kama wanaambiwa kwamba siku ya Sabato ni Jumamosi, je, waliambiwa waifanyie nini? Siku ya Jumamosi waliambiwa wafanye nini? Kwanza inasema ya kwamba si kuhitimisha siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi, lakini Jumamosi waliambiwa wafanyaje? Soma
Katika tafsiri ya Farsi inasema 763 inasema
163 Korani fanya kazi nyingine. Wanashangaa vitu gani hizi? Wanaona simba iko na mapawa, wanaona dubu, wanaona chui iko na mapawa manne na mnyama mwingine ako na pembe. Anaona sijui sanamu iliyo. Hawezi pata vitu kama hizi duniani, lakini Mungu aliamua kutufunulia. Kwa nini? Hii inatueleza vitu ambavyo zinahusiana mwisho wa dunia. Mwalimu wangu, kwanza mwanafunzi wa Yesu hapo, soma hiyo
nipo mwalimu. Isaya 24:3 inasema Mstari ule wa 14 inasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu.
nini? Soma. Ni habari gani hiyo?
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu.
lile lililonenwa na nabii Danieli,
Kumbe Yesu amekutuma katika kitabu gani?
kitabu cha Danieli limesimama katika patakatifu.
Maliza. Limesimama kama katika kitabu cha Danieli, Danieli 2:27 na 28. Hey, Danieli, Yesu alikuwa anakutuma katika kitabu cha Danieli, lakini siku hizi makanisani huwezi hubiriwa katika kitabu cha Danieli, na hata ukienda kufunulia mwalimu, unasikia ni minyama iko hapa, nakwambia hii imefungwa hapa na mchungaji wako bado hajakuambia. Kama hujaambiwa ulipigwa vita, na hizo vita si vya ngumi, lakini itakuonyesha ni vita gani hizo. Soma
2:20
Isaya 46.
Kitabu ni kile cha Isaya 46.
Soma. Hey,
46 ngapi mwalimu?
46:8.
Onyesha kuwa waume.
46.
Mambo ya zamani za kale,
Mungu anasema kumbukeni mambo ya zamani za kale, kwa maana Mungu ni Mungu, Ndio, ndio,
maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Sema
ndio,
tangu mwanzo na tangu zamani za kale, mambo yasiyotendeka bado ni mwingine
ndio, nikisema ndio, na utukufu wake hatampa nani?
Mwingine, wala sitawapa sanamu sifa.
Ndio, ndio.
Tazama, mambo ya kwanza yamekuwa,
Mambo ya kwanza yameshakwisha kukua,
nami nayahubiri mambo mapya, nami nayahubiri mambo mapya.
na ati nami nahubiri wa pili 28:10 kitabu cha Isaya. Mwalimu, haraka haraka, mkono wako.
Imeshikana sana. 10 na
Sasa nipe Matendo ya Mitume 10:17 hiyo 10. Sikiliza, ndio.
17:10. Wangwana kuliko wale wa Thesalonike,
Watu wa Beroya walikuwa wangwana kuliko wale.
wa Thesalonike, kwa kuwa yalikuwa hivyo venye Paulo alisema.
Soma. Kama unataka kuwa mwanafunzi mzuri, kitu ambacho utakuja kufunza, andika, nenda ukajisomea mwenye nyumbani mwako uone kama ni ukweli. Ufunuo 14:24. Ufunuo 14 kwanza hasa 6.
6 inasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine
Ndio. Kisha nikaona malaika mwingine. Unakumbuka wakati wa Nuhu alikuwa ndio akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza,
sema, akasema kwa sauti kuu, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja,
kwa maana saa ya hukumu yake imefanyaje?
imekuja.
Ndio,
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
msujudieni Mungu aliyejifanya mbingu na nchi
na bahari na chemchemi za maji.
na bahari na chemchemi za maji.
Mstari wa 8 inasema, kisha mwingine malaika wa pili
Soma. Kisha malaika wa pili, ndio,
akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, Babeli.
umeanguka, umeanguka. Leo siku hizi ukiuliza watu Babeli iliyoanguka hawajui. Watu hawajui ni Babeli gani ambayo imeanguka, hawajui. Kama unajui ni injili gani, ni bahati gani umeweza kula ili ya kwamba uweze kupokea. Maliza.
Inaendelea.
Ni 51 mstari wa 6 na 7 kitabu cha Yeremia.
Kitabu ni kile cha Yeremia.
Ndio. Yeremia 50. Mwalimu wangu soma haraka.
Inasema hivi, kimbieni kutoka kati ya Babeli,
Ndio. Tena maandiko yanarudia akisema, kimbieni kutoka Babeli.
kila mtu na ajiokoe nafsi yake,
Kila mtu na wewe na bibi yako, lakini wewe uchiokoe nafsi yako.
nafsi yako.
Kwa hivyo naomba utoke Babeli, uchokoe nafsi yako. Soma.
Inaendelea kusema, maana ni wakati wa kisasi cha Bwana.
Ndio. Ndio maana ni wakati.
Anasema Babeli umekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana,
Ehe. Babeli umekuwa kikombe cha dhahabu mkononi.
mwa Bwana, kilicholevya dunia yote,
Ndio. Babeli iko na kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana kilicho.
levya dunia yote, kwa sababu mataifa inasema kilicholevya dunia yote, mataifa wamekunywa, wameingiwa na wazimu.
Ndio. Mataifa wamekunywa wewe. Ndio. Ndio. Wameingiwa na wazimu. Kwa hiyo tunakuja kuangalia ni kwa nini mataifa yanaingiwa na wazimu, hata taifa la Kenya, hata taifa la Tanzania, taifa la Rwanda, taifa la Djibouti, mataifa yote yameingiwa na wazimu.
Rudia mstari wa 7 inasema
Kwa hiyo tutakuja kuangalia na hata mataifa yaweza kuingia na wazimu.
na wazimu
Sasa Babeli ambayo iko na kikombe cha dhahabu na mataifa wameweza kunywa, wamelewa na mvinyo wake.
kabisa,
Babeli gani hiyo? 17:3 kitabu cha Ufunuo.
mwenye vichwa 7 na pembe 10, 7 na pembe 10, vichwa 7 na pembe 10.
Ako na vichwa ati nini? Ati nini?
Mnyama ako na vichwa 7 na pembe 10.
Ndio,
8 inaendelea kusema mstari wa na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
nguo ya zambarau na amepambwa kwa dhahabu, ndio, na lulu. Alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake.
kilichojawa na machukizo
Hizo na nini?
na machafu ya uasherati wake.
Soma mstari wa 5.
5 inasema, na katika kipaji cha uso wake
Hey. Na katika kipaji cha huyo mwanamke nini?
alikuwa na jina la siri limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Ndio, mama na. Kwa hivyo ni mwanamke ambaye ako na majina makufuru. Ni mwanamke ameandikwa Babeli mkuu, mama wa makahaba.
Mama wa makahaba na machukizo ya nchi
Oh, kumbe Babeli ni huyu mwanamke.
kabisa.
Babeli ni huyu mwanamke ako na kikombe. Na huyu mwanamke tunaambia kwamba kuna majira. Je, kwanza ni nini maana ya mwanamke? Nipe kitabu cha Waefeso kwanza hapa.
Ya mnyama. Na kuna mwanamke ambaye ni mwanamke safi mahali hapa. Kwa hivyo Biblia iko na wanawake wawili. Biblia iko na wanawake wawili. Kwa sababu moja. Ufunuo 12:1, alafu kisha tuingie tuchunguze huyu mwanamke kwa nini anaitwa Babeli. Ufunuo 12:1 tukuonyesha mwanamke ndio.
Inasema hivi, na ishara kuu ilionekana mbinguni,
Na ishara juu kuu ilionekana wapi?
mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua, jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12,
Ndio. Aliyefikwa, ndio, na mwezi, ndio, na juu ya kichwa chake taji,
nyota ya taji 12.
ndio.
Mstari wa pili inasema, naye alikuwa na mimba, ana mimba, akilia hata ana uchungu na kuumwa na katika kuzaa.
Hey, alikuwa na mimba hata na utupu, ndio. Tulia. Kwa hivyo mwanamke wa Ufunuo 12 amefikwa kitani safi na kuna jua na mwezi wapi?
Jua chini ya miguu yake.
Huyu mwanamke ni nani? Wakorintho wa pili 11 mstari wa pili na tatu. Wakorintho wa pili 11 mstari wa pili na watatu.
Kitabu ni kile cha Wakorintho wa pili 11 na
Ndio. Biblia iko na wanawake wawili. Kwa hivyo ni wewe utulie, ujue huyu ni mwanamke mgani na huyu ni mwanamke mgani. Kwa hivyo hata duniani kuna wanawake wakikahaba na kuna wanawake wasafi.
kabisa aina mbili wasafi.
Soma
11 mstari wa pili Wakorintho wa pili inasema, naye amepewa kuvikwa kitani
Wakorintho wa pili, ndio. Soma. Paulo anaongelelea ni mke wa nani?
wa Kristo.
Ndio. Kwa hivyo tunasema tushangilie na tufurahie. Ndio.
Mstari wa 8 inasema, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri Yesu
Ndio. Na yule mwanamke, kumbe hao ndio mke wa Yesu Kristo aliyopenda, mke wa Yesu Kristo aliyopenda.
kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Ndio. Kwa hivyo wewe akajitoa kwa ajili ya kitambo inaitwa ngoma, huko kidogo imetoa kidole nje. Kwa hivyo mwanamume penda mfano, soma.
Inasema hivi,
Kanisa lingine limeitanishwa na ufalme isipokuwa ni kanisa linaitwa Roman Catholic.
Catholic Church, Catholic Church,
Roman Catholic Church. Roman Catholic Church.
Catholic Church,
Sasa sikiza sasa. Sikiza vizuri nikupee maneno sasa. Kwa nini tukasema ni hiyo? Ama ni kwa nini Roman Catholic inapatikana katika unabii wa Biblia? Sikia sasa. Ya kwanza ni mwanadamu kujifanya, yaani mwanadamu wa kawaida anajifanya kuwa mwanadamu wa kawaida kujifanya kuwa Mungu.
Mungu, Mungu.
11 hapo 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 Yohana.
17:11 inasema hivi, 2 na mstari wake ni huo.
Sasa utasikia ya kwanza tumepata kwamba ni mwanadamu kuchukua majina ya Mungu. Kanisa mwanamke, soma. Utukufu ya pili.
2:7 Marko inasema, mbona huyu anasema hivi?
Ndio. Mbona huyu anasema hivyo?
Anakufuru.
Ndio.
Ni nani awezaye kusamehe dhambi
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja?
isipokuwa mmoja, ndiye Mungu, ndiye Mungu.
Ndiye. Kwa hivyo wewe ngoja. Kwa hivyo ni Biblia, askofu wa Biblia anakaaje? Askofu wa Biblia anakaaje? Bishop wa Biblia anakaaje? Timotheo wa kwanza.
Mtu akitaka kazi ya askofu
Sikiza, askofu wa Biblia, msikize.
atamani kazi njema.
Unatamani kazi njema, ndio.
Biblia inasema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Nimepasa askofu awe, ndio.
mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mume wa mke mmoja.
Ati nini? Hawa wanaoa, hawa wanaoa.
Hapana, hapana.
Umeona one, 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 one.
Reverend, holy and reverend, holy and reverend
Ati holi holi, na Mungu anasema utukufu wake haiwezi kuwa mpemwa.
mwingine.
Kumbe reverend ni jina la nani?
Holy and reverend is his name kabisa.
Ni jina la Mungu. Kwa hivyo reverend ni jina nyingi, na utashangaa sana, mtu kesho atachukua Biblia anaingia kanyumba, na kanyumba kametengenezwa, amewekwa picha ya mume na mwanamke. Kwani wewe huoni hapo ni kwa wenyewe? Na wewe unachukua
Hiyo ni duka ya
biashara ya mtu, duka ya mtu kwanza.
duka. Wewe ni stock.
Wewe stock eh? Unaleta biashara kidogo.
Wewe ni stock.
Wewe una mwalimu wangu, kwa hivyo tunapata Babeli ambayo inaongelewa ndani ya Biblia kutoka ndani yake ni huyu mwanamke.
Niko mwalimu.
Kwa hivyo ni kanisa moja. Mwanzo 10 naenda ukajisomea mahali hapo, ndio utajua kwamba machafuko ndio anaitwa.
Kianzia moja.
Kwa hivyo huyu mwanamke kwa nini anaitwa Babeli? Kwanza, baba askofu ndani ya kanisa anafaa awe mume wa mke mmoja.
Moja.
Je, Mungu aliona hiyo? Nipe Methali. Nipe Methali 4 na 8. Methali 4 na 8.
Mhubiri.
Mhubiri 8 mpaka 9.
4:8
Mhubiri 4:8 mpaka 9 inasema hivi:
na soma.
Wala hana wa pili wake, naam, hana mwana wala ndugu.
Hana wa pili wake, ndio, hana mwana wala ndugu, ndio,
Hata hivyo amali yake,
ndio, ndio.
kwa maana wakianguka
Mmoja akianguka
mmoja atamuinua mwenzake mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake angukapo, wala hana mwingine wa,
na mmoja atamuinua. Soma. Ole wake, ndio, mmoja ati watapata, ndio.
hapo atapata moto moto. Lakini mmoja aliye peke
Kio kwanza wanakataza watu wasioe ili ya kwamba ya mashetani.
ya uongo ya mashetani na ya uongo inasema basi roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
Rudia mstari wa kwanza. Ndio. Roho ananena wasiwasi ya kwamba watu watajitenga na imani
wakisikiliza roho zidanganyazo
na kusikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya nini?
na mafundisho ya mashetani ya mashetani.
Kwa hivyo kuzuia watu wasioe na waweze kuwa viongozi wa kanisa ni mafundisho ya nini?
Bwana sema mtu
Unajua watu siku hizi wanasikiaga kuna sita sita na wajui sita sita inatoka wapi. Ndio?
yeah.
Soma.
Inasema
Asi ndio
uharibifu yule ajiitaye yule mpingamizi,
yule mpinga akajionyesha kana kwamba kwa nafsi yake kana kwamba yeye ndio wanadanganya na akina nani?
yeye ndiye Mungu.
Luka hapo 9 na 10 sasa.
9 na 10 inasema hivi.
Naomba kama watu wangeenda tuweze kuomba kwa pamoja.
9 inasema yule ambaye kuja kwake ni mfano wa kutenda kwake shetani
Soma. Ndio. Yule kuomba kuja kwake ni kuja kwake kwa kutenda kwake shetani.
kwa uongo yote ya udhalimu, kwa hata nguvu ya upotevu.
Na katika madanganyo yote ya udhalimu Mungu ana disco dancer ndani ya kanisa. Pakatoa disco dancer ndani ya kanisa. Wimbo yawe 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 yawe. Yani Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa Elia akamwambia manabii wa Baali, soma.
Si wa mahali inasema jichagulieni ng'ombe mmoja
Ndio, wakichagulia ng'ombe,
ndio wengi,
kwa maana nyinyi manabii wa Baali ndio wengi.
msitie moto chini.
Ndio, soma.
26 inasema wakamtoa yule ng'ombe
Ehe, wakamtia yule ng'ombe,
waliopewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hadi hata adhuhuri.
ndio, wakamtengeneza tangu hadi. Kwa hivyo alianza asubuhi mpaka adhuhuri.
Adhuhuri saa 6, saa 7, saa 8,
Ni saa ngapi? Saa 6, saa 7 na saa 8.
saa 8
Kwa hivyo hiyo ibada ya Baali inaanza saa asubuhi na saa 6, saa 7, saa 8 inafanyaje? Na ukipata watu toka saa 9 ni wale ambao wameitanika kidogo kikao wa kanisa, mama kanisa na wengine vile viongozi ndio wanabaki.
imeisha.
Kwa hivyo ibada ya Baali inaanza asubuhi mpaka teremuka, teremuka sasa.
Saa 7 na saa 8. Inaendelea kusema mstari ni ule wa 26 bado wala sauti wala aliyejibu walioifanya, nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya
Wahe wakaanza ndio ati. Kwa hivyo ibada ya kurukaruka ndani ya kanisa ni ibada ya Baali.
ya Baali.
Je, Mungu alikuwa amedhamiri hiyo? 16:13 Ufunuo. Haraka haraka. 13, 16:13 Ufunuo. Ibada gani hiyo?
16:13. Nikaona roho tatu za uchafu
Yohana aliona roho tatu za uchafu zinafanana na vipi?
zilizofanana na vyura vyura, ndio
Mwalimu wangu nikuulize, unajua chura? Umeiona? Chura akipatikana mahali hapa sasa hivi, wakipatikana wawili hata kwako wewe. Shetani mnyama tumepata kwamba ni papa, ndio huyu. Nabii wengi wa uongo wanatoka USA, Amerika. Hata mlisikia Bernard alifika Kenya.
Beni
Na ama ni wakasema kanisani na ibada ya kilabu kuyanena.
hii kabisa
Siku hizo analeta chenda zake huyu. Unakumbuka wakati Obama alikuja Kenya?
kabisa,
Alikuja akaleta nini?
ushoga
Ushoga. Damu yake akafuata Ruto ambaye ameingia, lakini simepitishwa Kenya. Na kama haijapitishwa, niambie ushoga ambaye inaendelea Tanzania, Mombasa, kwa nini haiwezi chukuliwa hatua?
kabisa, ushoga imeshapita hatua.
Kwa hivyo na kwa sababu na wacha niwaambie ndugu zangu, kama kuna mwisho wa dunia ambao tulikuwa naambiwa ndio huyu. Nikuulize mwalimu wangu, wakati wa Nuhu ni nini ilifanya dunia ikaisha?
Mwalimu,
Ni kwa sababu shoga ulijaa katika ulimwengu. Mungu akaleta maji na akatambiliza dunia. Wakati wa Sodoma na Gomora, na kitu lifanya ili dunia iishe ni kwa sababu shoga. Hata walikimbilia ili waingilie malaika, lakini Mungu kwa sababu alikasirika Sodoma na Gomora. Na kama kuna kitu ambayo ukitaka uguze Mungu katika jicho lake, fanyeni ushoga na upitishwe katika ulimwengu wote. Na waambieni ukweli, dunia inaisha na watu wajui, watu wajui. Nyinyi mlikuwa mkisikia kwamba dunia inaisha. Siku hizi injili imegeuka, wakasema ya kwamba mwisho wa dunia ni kufa kwako, ni mwisho wa dunia unakufa unaisha. Sasa je, na Yesu anakuja? Kwa hivyo namaanisha Yesu kwa sababu alienda atarudi. Ndio maana mkadanganywa. Siku hizi watu wengi wanadanganywa, ati mtu akikufa mwili ukikataa kuenda ati ni yeye. Je, nikuulize wewe, kwa nini wewe sasa hivi uko duniani uko na nguvu na uko uhai, kwa nini huwezi fanya gari isiende, lakini wakati umekufa unafanya gari inaenda?
Isiende.
Unafanya gari isiende. Ati wanamtandika miguu Nairobi, kichwa sijui wapi. Watu wa Mungu nawaambie, hiyo kwangi ukweli.
Pastor.
Mtu wakati amekufa ajui neno lolote. 119 146 mstari wa pili na watatu, kitabu cha Zaburi.
Zaburi.
Sikiza hiyo. Kwa hivyo msije mkadanganywa. Ibada ambayo siku hizi zinafanywa ndani ya kanisa ni za uongo, watu wanawadanganya. Swali ya Sabato, njoo hapo ulize swali.
Kabisa.
Njoo hapo ulize swali kabla tujamaliza.
Watu.
1 2. Kikatoliki. Hili ni kanisa, maana ya kanisa ndani ya mnyama kwa wale ambao walikuwa wametangulia, tulipata kwamba maana ya mwanamke ni nini?
7:18 Ufunuo
17:18 kitabu cha Ufunuo.
inasema
The head of Vatican. Utaambiwa ni Pope.
Au the president.
Well, who's the president of Sasa kwa hivyo wao president wote ambao wanaabudiwa wamelindwa na wanajeshi wake kaenda hivyo wote, yaani wote barabara zikafungwa kwa sababu ya huyu kupita.
of Vatican City. Hapana, ya pili ni Red Squad, ile ya kulinda uhuru
Kwa hivyo huyu anasimamia wafalme wote wa ulimwengu, lakini huyu na anajiita Baba Mtakatifu.
kabisa.
Najua hata Yesu mwenyewe alikuwa anakuambia usiite mtu yeyote baba duniani.
Mathayo moja aliye wa mbinguni.
23:9 Mathayo. Maana baba yenu ni mmoja. Muuliza, je, ni vibaya kuvuta sigara na kunywa?
Pombe.
Maana sijui wanajibuaje?
Si makosa kunywa pombe, si makosa wala watamanio.
Ati nini? Tena? Hey.
Timotheo wa pili, basi Kristo Yesu wawili,
Watu wangapi? Na nani?
hakuna mwingine atakaye wahukumu walio hai na wakati usiokufaa.
Endelea. Ndio. Ndio.
Karibia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Karibia. Kemea.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina,
Bwana asifiwe. Kama unaniona nyosha mkono tafadhali, tusalimiane hewani. Bwana asifiwe.
amina.
Wale wa Sabato tunasema happy Sabbath.
Happy day,
Ukiulizwa happy Sabbath unasema happy day. Ukisema happy day, happy Sabbath.
happy Sabbath.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na kwanza kama uko na swali uliza. Imeweza kutoka. Unajua nimesikia mchama mwingine pale nyuma akasema hapana, wewe toka hapa, hao watu wanafundisha Illuminati. Hii kwa Illuminati hii na ni Biblia, sababu watu wameweza kuwatokea ukweli peke yake, wale wengine waingie katika jikoni. Sikia
Waraka wa kwanza wa Yohana 4 na mstari wake wa kwanza inasema, wapenzi,
soma andiko nasemaje? Hey, wapenzi. Halo, Bwana asifiwe. Ukisikia mtu anakuita mpenzi, ujue kwamba huyo mtu anakupenda, ujue kwamba huyo mtu anakupenda.
anakupenda.
Kwa hivyo Biblia inaanza kwa utaratibu ya kwamba mpenzi, twende hey, wapenzi, msiamini kila roho, lakini weza kutokana na Mungu, kwa nini?
Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Shida ndio hii, kwa sababu kuna manabii wengi watatokea duniani,
Manabii wengi wa uongo wametokea duniani.
wa manabii wengi watafanya wengi, lakini swali, wewe umeweza kuwapima ama umeingia katika ibada tu ukajipata pale wewe ni mshirika? Lazima ukaweze kupima watu na maandiko. Biblia inafaa kutumika kama the best standard. Kila anasema huyu si pastor wangu, wacha niende. Basi Mungu inaenda kushuka katika historia ya dunia, lakini watu hawawezi wakaamini. Mwalimu wangu, concentrate na Biblia, wachana na simu.
Hebu rudia hiyo kitabu, waraka wa kwanza Yohana ile mstari wa kwanza inasemaje wapenzi?
Inasema hivi mwalimu. Mwalimu mwenza ameenda kunywa maji kidogo.
Aweza pokee maji. Ehe, ehe, ehe.
Inasema hivi, wapenzi, msiamini
Ama ulichukua Biblia ukajipata huko, ulipima huyo pasta kama kwa kweli ametumwa na Mwenyezi Mungu wake na shetani pia kuna watu wake. Je, swali, wewe ulipima ama ulijipata pale wewe ukiwa mshirika? So kama zimetokana na Mungu, kwa sababu si zote ni za Mungu. Soma.
Kwa sababu manabii wa uongo wengi
Kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani.
wametokea duniani.
Ehe,
Mbili nasema katika hili mwajua Roho wa Mungu.
hey, hey, hey.
Kila roho ikiria kwamba Yesu ni Kristo
Kila roho ambayo inakiri ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu
amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
amekuja katika mwili. Na wale Waislamu wanasimamanga pale, mmoja aende waite, sijui kama leo wako muwaite, waache kudanganya wale wa... Nipatie Luka 4 mstari wa ile fungu ambalo wanasomea the whole day, na pasa anasoma fungu moja alafu anahubiri 3 hours, alafu ukiangalia pale nyuma kitambaa peke yake ni 16 zimebadilishwa, hizo zingine zimeshaa jasho, shida na taabu, na ndio wenye wanasalimishwa hapa juu. Rudia we. Mungu anasema ya kwamba utapita katikati ya maadui zako, wale ambao wanakutafuta wewe. Nataka kukutabiria siku ya leo ya kwamba utapita katikati yao wale ambao wanatafuta, alafu akutanganya kidogo na Luka rekeposha kamataya senterema, na watu mpaka wanafundisha kuongea kwa Luka. Mimi nilisikia mwingine anarudisha. Soma hiyo, harakisha. Wakorintho wa pili 12 mstari wa kwanza. Je, mtu anaweza akaelewa lugha ya malaika? Soma andiko. Rekeposhakata rekeshekekeke repe. We wacha kutanganywa rafiki, pima kwanza, wacha pima mtu na maandiko, wacha kujipata tu unaingia katika kanisa, wewe utapotea. Na unajua wakati wa Eliya manabii wa uongo walikuwa wametanganya watu mpaka watu walikuwa wanafikiria ya kwamba manabii wa Baali ndio manabii wa ukweli, mpaka wakati ambapo Mwenyezi Mungu aliinua Eliya akamwambia, sasa leo kinaumana, tunatengeneza sadaka na kila mtu anaomba Mungu wake, tuone yule Mungu gani ambaye atashusha moto kutoka mbinguni. Hiyo siku ndio watu, angalia mahali penye kuna shida, angalia mahali penye kuna shida. Kwanza, kitu ya kwanza, usipoelewa unabii wa Biblia, ndugu yangu, usipoelewa
Hivi kitabu ni Mathayo 24:15.
15 soma.
Niko pale mwalimu.
Ehe, twende.
Inasema hivi 14:15 nasema hapo basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Hapo mtakapoona chukizo la uharibifu, lile ambalo lilikuwa limenenwa na nabii Danieli, limesimama mahali patakatifu, asomaye na akaweza kufahamu.
lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na fahamu.
Kwa hivyo watu wakaweza kuelewa dunia imetoka wapi na imefika wapi, wanafaa kuelewa kitabu cha Danieli.
Kufahamu. Danieli.
Wacha tuombe kidogo, Mungu ashikilie hii mawingu vipi? Na vile ndio tunaanza maneno mazuri. Baba Mtakatifu, muumba mbingu, nchi na ardhi, tunakupa sifa na utukufu. Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini, lakini ujue kwamba pia mvua ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kama mvua itanyesha, wewe usijali. Unaona hii shule, Bwana asifiwe. Unako shule kako pale kanaitwa Private Star Academy. Hiyo mimi nakwambia hapo Jumamosi kinaumana vile hujawahi ona, na Mungu akitusaidia kesho pa saa 8 tuko hapa. Kesho saa 8 tuko hapa, kama yupo itakataa, kama hatutaendelea. Kesho saa 8 tuko hapa. Sasa tunaingia katika huyu mnyama wa nne. Makanisa yote ikiwa kile ambacho ameenda kufanya na kimeandikwa ndani ya Biblia, na pasa hawajawahi kukufundisha. Harakisha Zaburi 2:2, angalia kile kufanya na Python, hata kama ni ya 300 ujisomee.
Zaburi 2:2.
Wacha kufundishwa Biblia na pasta, soma andiko
Zaburi 2:2 inasema hivi: wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu.
2:2 Zaburi inasemaje? Wafalme wa dunia wanajipanga na masihi yake kama na na ardhi. Ni asante kwa sababu ya mkutano wa siku ya leo, kwa sababu ya yale mafundisho ambayo tumeweza kufundisha watu wako Mwenyezi Mungu.